Njoo tumpate, njoo tumpate.
Anasemaje?
Njoo tumpate.
Anasemaje? Anasemaje?
Anasemaje? Tuwezi kumpeleka Marekani.
Sasa wewe tulia, sio tu Marekani.
Hawezi kumpeleka Marekani.
Una uwezo huo, hela unazo, lakini una uwezo huo.
Sio tu Marekani, nisikilize. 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 Mimi na nisikie, mtulia, tulia.
Hela zako zina mzunguko.
Yes, kaenda kuwalisha watu ubwabwa. Hasa mitulieni kwenye ukumbi wake nitakachokifanya. Natenga zaidi ya milioni 60 kwa ajili ya
Nataka kumfanyie.
Jamani, mpo hapa waandishi wa habari, mpo hapa.
Si mpo, mmesikia? Nyie subirieni.
Isa, dunia inakuangalia wewe.
Mimi sitaki michango sijui oh fulani anaoa, sijui hataki mambo hayo, mchanga starehe ya kwake.
Una swali wewe, una swali ujue.
Interview leo niko na Bosi Issa Tambuu. Tuna mengi ya kuzungumza bwana. Jana kijana wake bwana ameoa, ameongeza mke. Kiongozi, habari yako?
Niambie ndugu yangu.
Safi, mama anasemaje?
Nao mazuri.
Za siku.
Niambie.
Na jana imekuwa taarifa ya kushtukiza hii. Kijana wako ameongeza mke wa pili. Nikasema hebu ngoja nije nipige story nifahamu. Imekuwa ghafla ghafla sana hivi. Story iko vipi sasa?
Kwanza wewe alikwambia mke wa pili nani? Alikwambia mke wa pili ni nani?
Tunamwona kila siku anatoka na familia yake na mke.
Yupi sasa?
Japo mke wake hajawahi kumweka mtandao. Hajawahi kumweka mtandao.
Ndo mke wake kamuoa Doto na vizuri kwa sababu ndoa ni sunna katika vitu ambavyo vizuri tuna sisi kwa Waislamu tunaambiwa tuharakishiwe. Binadamu anaharakishwa na mambo kama mawili au matatu, lakini na hili nalo limo. Kuoa, mtu akitaka kuolewa au kuoa anatakiwa aharakishiwe kufanyiwa. Baada ya ile ukishakufa anatakiwa uharakishiwe kuzikwa, na hivyo hivyo nataka kuoa anatakiwa watu wafanye haraka wa kuozesha. Kwa hiyo alichokifanya jana ni kitu kizuri. Mimi nampa hongera, namwambia kwa Mwenyezi Mungu waishi kwa kusikilizana, kwa sababu mwisho wa siku ndoa tu sio kuoana, lakini ndoa ndani yake ina uvumilivu, ina subra, inatakiwa mpendane. Umeelewa? Alafu mwisho wa siku ndo mtafikia yale malengo ya kuwa na familia bora. Lakini mimi nachosikitika ni kwamba kashazeeka ndo anaoa. Sasa sijui kwa sababu gani. Sasa kwa nini ulikuwa unasubiria nini wewe mzee? Mtu wa miaka 52 Doto ndo anaoa leo kweli. Hata raha yenyewe ya ndoa atakuwa haifaidi tena. Lakini mwisho wa siku hongera sana Doto. Mwenyezi Mungu akujalie kheri kwenye ndoa yako, muishi kwa kusikilizana. Na Bi Aisha utamvumilia, najua unamjua mtu wako. Ni mtu ambaye maneno hayakosekani, lakini bahati nzuri unamjua, na katika mtu pekee ambaye unampatia Bi Aisha anampatia sana Doto. Akilitaka za kuleta anapigwa. Yaani Bi Aisha shika hapo hapo. Mimi sasa ndo najua sikija nangu. Bi Aisha shika hapa hapo.
Apindui.
Hapindui mshamba huyo, ndoa alikuwa hata unaona mpaka kafunga ndoa, sio mchezo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie waishi kwa wema, kwa kupendana, kwa kujaliana, kwa kuvumiliana. Lakini mwisho wa siku wapate familia nzuri, wapate familia nzuri yenye baraka, yenye kuwa na kila kitu kizuri. Yeah.
Watu wanauliza ni mke yule yule au ameongeza mke wa pili?
Mke wake yule yule tu amefunga naye ndoa inshallah. Bi Aisha asemaga Bi Aisha.
Aisha.
Kwa hiyo amefunga ndoa Tanga. Na nadhani wako njiani wanarudi, kama sio kufika wamefika jana usiku. Yeah.
Hivi ni kwa umri wake ina maana yeye hana, kwa namna ukizungumza naye sasa, hana ule mpango wa kuwa na wanawake wawili kama watu wengine bila watoto walikuwa wakifanya.
Asa kitu kibaya ile ni sunna. Kwa bahati nzuri Doto ni Muislamu. Sheria ya Kiislamu inakuruhusu kuwa na wake wanne. Kwa hiyo atakavyoona ana uadilifu, sio tu wake wanne. Kuna sheria sasa za kufikisha wake wanne. Kwanza uwe na uadilifu wa kuwatendea wote wema. Uwe na uwezo wa kuwahudumia, uwe na uwezo wa kuwahudumia. Uwe na uwezo wa kuwahudumia vyote vyote, kimwili, kifedha na nini na nini. Kwa hiyo kama ataona na uwezo huo, basi anaruhusiwa kabisa kuongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wanne. Yeah.
Jana moja ya maoni ambayo nilikuwa nayaona jana kwenye comment section pale, watu walikuwa wanazungumza kama mbona wameoana umri huo kama na ambavyo wewe umegusia. Nikasema ukuwashauri kwenye hapo kwenye umri na nini kwamba jamani hebu
No, kwanza kuoa mwanamke mkubwa ni sunna katika dini yetu ya Kiislamu. Hata ukiangalia mtume wetu Muhammad alimuoa Bi Khadija akiwa na umri mkubwa sana, akamzidi yeye. Kwa hiyo kuoana kwa umri uliozidi ni sawa, na lakini wako sawa umri wake. Na nadhani mtu ukimwoa mtu mkubwa akili yake kidogo inakuwa imetulia, Unapata utulivu na nini na nini. Haya mengine ya kibinadamu kwa wanawake hapo tu, kwa mwanamke yoyote inatakiwa uvumilivu na kuwa na subra. Lakini kiumri wako sawa kabisa. Doto ana umri mzuri na Bi Aisha naye ana umri mzuri.
zile comment vipi zile?
Akome sisi ni kila mtu anakuwa na uhuru wa kutoa mawazo, ili mradi tu atuvunje sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwezi kumkataza mtu kutoa mawazo yake, unaishafahamu. Kwa hiyo unamwacha mtu anatoa mawazo yake, ili mradi kila mtu atoe mawazo, lakini yenye kama yanajenga sawa, kama yanabomoa sawa, tutayafanyia kazi.
Watu walitegemea Dotto Magari atafanya harusi ambayo kidogo inawezekana ni kubwa kutokana na jina lake sasa hivi ni kubwa, amejitengenezea watu wengi pia, familia ISSA TAMBUU sasa hivi ni kubwa pia. Kwa watu wali expect mambo kama hayo. Kwa nini imekuwa ni hivyo? Ama kuna procedure ambazo zinafuatwa kwa mbele tuzifahamu?
Tutakaa kamati, tutafanya kitu kizuri tu. Bahati nzuri, cha muhimu ni ndoa kwanza. Hii sherehe tunaweza tukafanya hata mwezi mmoja mbele, lakini tutapanga mpango mzuri na mwisho wa siku tutafanya ndoa nzuri tu, hata Watanzania na wenyewe wataifurahia, na nyinyi waandishi wa habari wote tutawapa mwaliko. Tunapanga bajeti tuone, je, tutaiweza au tuwashirikishe watu wengine wa pembeni. Kama tutaona tunaimudu wenyewe tunaweza tukafanya tu wenyewe tukiona.
Uzuri mama anawatambua.
Au tutapeleka kimemo kwa mama pale, mama tuna jambo letu.
Sawa dogo wewe.
Inshallah Mungu akijalia tutawapa taarifa.
Doto mwenyewe yuko vipi hasa ukimwangalia na yeye alikuwa tayari pia kwenye ndoa sasa hivi na namna watu wanavyomchukulia nje. Unajua kuna image ambayo pia Doto ana sura mbili. Kuna Doto ambaye unamfahamu wewe na tunamfahamu, na kuna Doto mwingine ambaye jamii ndio inamjulia pia. Yeye yukoje hasa?
Doto mtu mzuri, tunajua ni mtu hawa kuna mtandao ni mambo ya kawaida, anapenda utani, anapenda nini, lakini mtu ambaye anajali familia, anajali nini, anajali utu, umeelewa? Ana huruma. Kwa mimi nadhani hata kwenye ndoa akileta, japo ndoa ina changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku mnataka mvumiliane, alafu mtafikia malengo yenu mazuri mazuri.
Nimeona pia alikuwa analalamika kwamba amekuwa akisumbuliwa sana kwamba watu wataka wafahamu ni kipi alichokizungumza na mama. Nilimwona jana, ilikuwa ni juzi, alikuwa analalamika sana. Iko vipi hiyo kwani?
Sasa Doto kani umwezi, umuelewi na wewe Doto si mtu wa kupanic. Watu walikuwa wanataka kujua kwamba amezungumza nini na mama, lakini bahati nzuri unajua pale alikuwa sio sehemu ya kuzungumza na mama. Ile ilikuwa ni mwaliko wa kuhudhuria Kizimkazi na ufunguzi wa shule. Kwa hiyo ilikuwa si sehemu ya kupata eti wa sasa Doto kwanza kuzungumza, atazungumza kitu gani? Pale kuna protocol, unapiga picha, ukitoka utafanya nini, ilikuwa kishapangwa. Kwa jambo la kuzungumza, kama kutakuwa kuna uhitaji wa kuzungumza na Mheshimiwa Rais, nafasi ipo, tunaweza tukatuma maombi tukaomba, na bahati nzuri Mheshimiwa hana shida, atatupa nafasi, tutakwenda kuzungumza kile ambacho tunahitaji kuzungumza naye.
Sasa ni msanii gani ambaye amepanga labda ikawezekana budget kaa vizuri kwamba ahudhurie sasa kwenye sherehe yenyewe ya Doto na wasanii wengi ambao wana nani kama kamati, msanii gani mnapendekeza walau huyu hebu awepo kidogo ya sherehe kidogo?
Sisi tunapenda, sisi tunajua tumekuwa mashabiki, tumekuwa washikaji wa watu wote. Si mtu yeyote kwetu amekuwa rafiki yetu yoyote yule. Tukiandaa, tukipanga vizuri, basi tutawapa mwaliko. Nadhani tutawapa mwaliko wasanii wote wa Tanzania. Tutasema wasanii yoyote kijiona ni msanii, sisi tunakukaribisha, tutafurahi ukiwepo, tutafurahi zaidi ukiwepo.
Kuna picha moja yako nishie kuiona ulipost ama niliona mtandaoni, sikumbuki niliona wapi. Ilikuwa ni kwenye yacht huko na Diamond na Pat na nini zamani kitambo hicho amevaa, ilikuwa ni white party na nini. Hii tutegemee na Diamond kumuona hiyo kwenye harusi kwa sababu ni washikaji kitambo pia.
Sasa unasema unajua kwanza kuhudhuria harusi ni muda wako, je, unakuruhusu? Unaweza kumwalika mtu lakini asije, inategemea amebanwa na ratiba zake zikoje katika siku hiyo, au muda wake umekaaje. Lakini kama hiyo itampendeza, tutamfikishia na tutamkaribisha. Yeye kama ataona inafaa sasa kuja, yeye ataona aje. Kama ataona haimfai, basi pia tutasema sisi sawa, lakini mwisho wa siku tutampa mwaliko kila mtu ambaye tunaona siku yetu ni muhimu.
Sema sasa inabidi sasa ufanye ushauri kwa Diamond. Unajua ni mtu ambaye umemfahamu muda mrefu pia na tunaona picha ambazo mpo kitambo huko. Kijana hao yule. Kwa nini mtoe ushauri hata kidogo bana? Hebu fanya jambo lolote.
Alafu sasa unajua mimi Nasibu sija kubahatika kukaa naye karibu, lakini ni mtu ambaye namkubali na anafanya muziki wetu mzuri sana. Ana majukumu mengi nadhani ya kutengeneza mziki, na ukishakuwa unajua mkubwa unakuwa na majukumu mengi. Lakini mwisho wa siku jambo la kuoa ni mwenyewe moyo wako upende, utake. Takiwa ukaradhimisha, japo sherehe zetu za dini zinataka ufanye haraka zaidi pindi inapohitajika, lakini mwisho wa siku na mwisho wa siku anayeoa ni yeye. Kwa hiyo hamwezi kukaa mna mlazi Nasibu oa, Nasibu oa, Nasibu oa. Yeye anaenda kukaa kwenye ndoa. Kama moyo wake uko tayari kukaa na mke, hata wadanganya tu wengine. Kwa hiyo siku ambayo ataona inafaa, siku ambayo anaona inafaa, basi yeye anaweza akaoa, na mwisho wa siku ndoa yao itakuwa na masikilizano na wataishi kwa amani na upendo tele. Yeah.
Nimeona pia mtani wake nani Mwijaku ambaye wanatania sana na Doto ameenda sasa hivi yuko Marekani, huko USA.